Shalom everybody. This is Elijah Mtishbi, the son of Prophet David Richard. Ninayo furaha kabisa ya dhati kukukaribisha tena kwenye sehemu yangu ya pili ya somo langu linalosema shetani bado hajashushwa. Ninaamini utafanyika baraka na neema ya Mungu itaonekana na itatembea tena. Mungu akubariki sana. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kufungua YouTube channel yangu, tafadhali subscribe na ugonge kwenye alama ya kengele ili kusudi ukawe sehemu ya neema hii ambayo Mungu anainua ndani ya taifa hili. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue zaidi. Shalom. Anakumbuka kwenye sehemu yetu ya kwanza ya somo hili nilielezea kwa ufupi na nilijaribu kutofautisha kitu ambacho watu wanakichanganya kati ya utendaji kazi wa shetani duniani na anguko la shetani duniani. Na katika sehemu hii ya pili ninataka nikuonyeshe mistari. Kumbuka somo letu linasema ya kwamba shetani bado hajashushwa. Yuko wapi? Nilikwambia nitakuonyesha alipo na anafanya nini, nitakuelezea, na lini atashushwa nitakuonyesha. Wewe endelea kuwa connected na sehemu hii ya neema ili kusudi uwezo wa Mungu na ufunuo wa Mungu uweze kuingia kwenye maisha yako pia. Siku ya leo nitakuonyesha mistari. Kuna mistari minne ambayo nitakupatia, ambayo ninaamini kupitia hii mistari minne itakupa nuru, itakupa mwangaza wa kuanza kuona mistari mingi inayozungumzia siri hii ya kwamba shetani unayemwita Lucifer bado hajashushwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa kwanza, hii ni mistari inayodhihirisha ya kwamba shetani bado hajashushwa. Mstari wa kwanza ni kwenye kitabu cha Obadia, ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 4. Obadia sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: kiburi cha moyo wako kimekudanganya, wewe ukaaye katika pango za majabali, mwenye makao yako juu sana, asemaye moyoni, ni nani atakayenishusha mimi? Mstari wa 4 ndo ninaulenga. Biblia inasema ujapopanda juu kama tai, ijapokuwa kioto chako kimewekwa kati ya nyota, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana. Hii verse kuna neno moja tu nalotaka nikufungulie akili. Biblia inasema akawafunulia akili wakayaelewa na maandiko. Biblia inasema ijapokuwa ujapopanda juu sana na ukakiweka kioto chako kati ya nyota. Angalia sentensi inayofuata, nitakushusha, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Ninaamini kama ulienda shule na ukasoma aina za sentensi, sentensi hii inakufunulia direct. Unaona neno nita ni neno linaloongelea muda ujao, ama kwa Kiingereza tunasema a future tense. Future tense. Ngoja turudie. Anasema ujapopanda juu kama tai, ijapokuwa kioto chako kimewekwa kati ya nyota, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana. Kwa hiyo vesi ya kwanza ambayo hata hitaji tutumie nguvu ama nitumie muda, inaonyesha kabisa Mungu ananena habari za Lucifer. Mungu anazungumza habari za shetani, ya kwamba ijapokuwa utapanda juu, anasema mimi Bwana nita, means ni plani ambayo ipo tayari ndani ya moyo wa Mungu, lakini hiyo plani bado haijawa. Kumbuka kwenye sehemu ya kwanza nilikueleza kwamba siri ya kuasi iko inatenda kazi, lakini yule asi hajafunuliwa.
au kwa lugha nyingine hajaangushwa. Nini? Yuko anayezuia, na nikaelezea vizuri kwamba anayezuia ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii unaona vesi inayothibitisha kwamba kweli shetani bado hajashushwa. Ya kwanza, Obadia sura ya kwanza. Mungu anaongelea bali ya mbele kwamba nitakushusha kutoka huko. Wapi? Nitakuelezea kadri somo linavyoendelea, ili kusudi unavyokuwa Mkristo katika ulimwengu wa roho ukawe Mkristo ambaye umevikwa maarifa ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Na vesi nyingine ambayo nataka tuigusie ni ya Isaya. Unaweza kufunua ni ya Isaya. Isaya sura ya 14 mstari wa 9. Isaya sura ya 14 mstari wa 9. Biblia inasema, kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja, huamsha waliokufa kwa ajili yako. Hiyo endelea huko, utaendelea mwenyewe. Mimi nataka hii sura ya 9a. Biblia inasema kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki uta naisi, tunaelewana? Ili kukulaki utakapokuja means ni swala la mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Vesi nyingine ya pili unaona iko wazi, lakini kanisa linashindwa kuona. Lakini Biblia imesema wako baadhi waliopewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu akasema wengine nitanena nao kwa mifano, lakini ninyi nitanena nanyi wazi wazi. Sasa ninataka nikupatie hii neema ukapate kuelewa kwamba maandiko yako wazi, sema yako kwa mafumbo. Biblia inasema kuzimu kumetaharuki. Why? Kunasubiria. Biblia inasema nini? Ili kukulaki utakapokuja. Means jamaa bado hata huko unaposemaga yupo, hajaenda. Yuko wapi? Nitakuelezea. Kwa tunaona sentensi ya pili ama verse ya pili inayosema utakapokuja. Ya kwanza Obadia, nitakushusha kutoka huko. Means ni plan ambayo ipo ila bado haijafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu anaweza akawa anasema atashushwaje? Bwana Yesu asifiwe. Shetani atashushwa physically, yani physically, kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Atashushwa kimwili, na Biblia imeongelea dhahiri kwenye hii Isaya sura ya 14 kuanzia mstari wa 15 mpaka 17. Biblia inasema hivi, ngoja tuende nayo 15. Biblia inasema lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho wa shimo. Unaona neno uta linajirudia kwenye 15, lakini uta sio uli, sio ume, sio umeshushwa, sio ulishushwa, lakini uta. That is a prophecy. Unajua watu wanachanganya unabii na wanachanganya historia zao. Haleluya. Unabii Isaya anaendelea kuongea tena, anasema lakini utashushwa. Haleluya. Mpaka pande za kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. 16. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Haleluya. Je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? 17. Aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia ili anguko la shetani litakuwa ni physical. That's why ninakwambia bado hajashushwa. Why? Kwa sababu Biblia kwenye Isaya 15 mpaka 17 imeongea wazi. Kivipi? Kwamba 16 kwamba wao wakuonao watakukazia macho. Means nini? Physical people, sisi watu wa mwilini ambao lakini watakuwa wamebaki. Kumbuka kuna ambao neema itawachukua iwatenge na hii saa ya kuharibiwa ulimwengu. Kwa wale watakaokuwa wamebaki, Biblia imesema watakukazia macho. Nani? Lucifer. Angalia Biblia inachoendelea kusema, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Unajua itakuwa ina confuse watu kwenye ufahamu wao. Watakuwa na shangaa, au kama mtu mwembamba hivi ndo alikuwa anafanya matukio ya ajabu tunaogopa. That's why Biblia imesema watashangaa. Why? Watakuwa wanamuona physical, kwa sababu anguko la Lucifer, anguko la shetani ambalo Mungu atalifanya kumwangusha litakuwa ni la physical. Why physical? Nitakuelezea baadaye kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona Biblia inasema watu watashangaa, je, huyu ndiye aliyekuwa anaitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme huyu? Haleluya. Ukiendelea 17 anasema huyu ndiye aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akapindua miji yake, akawafunga watu wasiende kwao. Yaani watakuwa wanajaribu kushangaa kwa sababu the way watamuona shetani na the way matukio aliyoyafanya ni vitu viwili tofauti kwenye mindset zao. Why? Kwa sababu atakuwa physical hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaniambia kwa nini Mungu amshushe physical? Kuna maana yake. Kwa nini Mungu amshushe shetani physical? Sababu kuu ni moja na nitakuelezea. Lengo la Mungu ni kumfanya awe dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumfanya awe nini? Awe dhaifu. Lengo la Mungu ni kumfanya awe dhaifu. Ukisoma kwenye hiyo hiyo sura ya hiyo hiyo Isaya sura ya 14 mstari wa 10 ndio inaongea hii siri dhahiri kabisa. Inasemaje Isaya sura ya 14 mstari wa 10? Inasema hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Kwa hiyo ajenda ya Mungu ya kumfanya shetani aangushwe kutoka huko nitakapokuelezea baadaye mpaka katika dunia hii, ulimwengu wa mwili. Lengo ama ajenda kubwa ya Mungu ni kumfanya awe dhaifu. That's why nikakwambia watu watamuona live. Nini lengo? Mungu anataka awe dhaifu. Ndio maana Isaya 14:10 inasema wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Haleluya. Anasema wewe nawe umekuwa kama sisi. Wanajaribu kushangaa why wanamwambia Lucifer umekuwa dhaifu kama sisi. Ni kwa sababu ya ulimwengu wa mwili. Haleluya. Ulimwengu wa mwili una limit. Una limit. That's why ili Lucifer amwangushe Adam alitakiwa amtoe kwanza rohoni amrudishe mwilini. Adamu alivyoona yuko uchi, ramani yote ya rohoni ikaisha, akabaki na concentration ya mwilini, nivae nini, nile nini. Ile concentration ya rohoni ya kumtafuta Mungu ikakatia pale, na ndicho shetani anachocheza nacho. Kabla sijaelezea, nataka nikuelezee. Ukisoma Wafilipi sura ya 2 mstari wa 7, sura ya 2 mstari wa 7, na Yesu utanielewa. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 7 inasema, hii ni habari ya Yesu. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Angalia hii sentensi inachoongea. Inasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Ni nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo kitendo cha Yesu Kristo kutoka rohoni akauvaa mwili kwa ajili ya kuja kukomboa mwanadamu Namba moja, alipoteza utukufu wake. That's why kwenye Yohana 17 unaona kwenye maombi anaomba, Baba nirudishie ule utukufu niliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa lugha nyingine kwamba kitendo cha Yesu kukubali kuja duniani akavaa mwili, kuna udhaifu ama kuna limitation ambayo Yesu alikuwa anabanwa kiasi kwamba ilibidi utukufu ubaki kule, awe wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lengo lake alikuwa anamtaka mwanadamu. Sasa kitendo najaribu kukuainishia hiki, kama Yesu aliuvaa mwili akapoteza utukufu akawa kawaida kama mtumwa kwa mfano wa wanadamu, ni kitendo kilichofanya apoteze level fulani ya nguvu, level fulani ya mamlaka. Ndio maana unaona kuna majira Yesu anaishiwa nguvu, inabidi malaika aliyemuumba Yesu aje kumtia Yesu nguvu. Why? Kwa sababu huyu Yesu amejilimiti kwenye level ama kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa ulimwengu wa mwili unampa limitation fulani, hata kama yeye ni Yesu, kuna limitation imeshamwingia ambayo anahitaji kiumbe kingine cha rohoni kimpatie nguvu. That's why nikakwambia why agenda ya Mungu inataka imshushe Lucifer physically. Namba moja, agenda kuu ni kumfanya awe dhaifu, na tukaona Isaya 14:10 ikasema watu watashangaa, watasema, je, wewe na umekuwa dhaifu kama sisi? Nini? Mungu anataka amfanye dhaifu kwa anguko, lakini huo udhaifu ni kwa namna ya kimwili. Bado kuna ajenda zitakazoendelea ambazo ni siri nzito, sitaziongea kwenye somo hili, ambazo zitaendelea. Ni wale tu watakaovumilia. Biblia imesema kipindi kile cha mwisho kutakuwa na dhiki, kutakuwa na dhiki nyingi, kutakuwa na dhiki kuu, kutakuwa na taabu. Yesu anasema ili yule atakayevumilia mpaka mwisho. Kwa usizani kwamba jamaa kushushwa akaja physically kwamba imeisha. No, ndo dhiki inaanzia hapo, ndo tabu na mateso yanaanzia hapo. Lini nitakufunulia kwenye kipindi kijacho, ambao ufunuo Mungu alinipatia, lakini nahitaji usubscribe na ugonge kwenye alama ya kengele ili navotoa vitu vipya ukawe sehemu ya baraka hiyo. Kwa hiyo mission ya Mungu kumshusha Lucifer physically ni kumtaka awe dhaifu. Why? Ni siri nzito,